Shalom, ninakusalimu kupitia jina takatifu la Yesu Kristo. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya Leo Katika Madhabahu kila siku Jumapili. Karibu sana, karibu sana. Kwa wale ambao ni kwa kweli ni mara yao ya kwanza kabisa kutufuatilia, umealikwa na rafiki yako, umealikwa na ndugu yako kufuatilia mafundisho na mahubiri ya channel yetu, nikukaribishe sana sana, na nina uhakika kabisa ya kwamba Mungu wa mbinguni atakubariki, na akikubariki kupitia mafundisho mbalimbali ya channel zetu, basi na wewe mwalike na mwingine, mwalike na mwingine katika jina la Yesu. Sasa majina yangu mimi ninaitwa, kwa wale ambao ni mara yenu ya kwanza kabisa, naitwa mtumishi wa Mungu Daudi Kishimbo kutokea Dodoma, Tanzania. Ninakukaribisha sana sana na ninakufurahia kwa kweli, ninakufurahia na nikuombe kabisa uendelee kutufuatilia, na naamini kabisa ya kwamba Mungu kuna kitu atakifanya. Mimi naamini sana katika neno la Mungu ambalo linafundishwa kwa usahihi, huwa linawasaidia watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikukaribishe kwenye kipindi hiki cha leo. Leo tutaendelea na lile somo ambalo tulilianza Jumapili iliyopita la nguvu ya toba. Nguvu ya toba. Tulijifunza kidogo Jumapili iliyopita kwamba Yona alikuwa ndani ya tumbo la samaki baada ya kukataa wito wa Mungu, akatupwa kwenye bahari na wale mabaharia, na Mungu akamweka ndani ya samaki kwa siku 3. Lakini baadaye, baada ya kujua kwamba amekosea, akaomba toba na Mungu akamtoa kwenye tumbo la samaki. Na naamini kabisa kuna mambo mengine kwenye maisha tunayapitia, si kwa sababu tunahitaji kuombewa sana, si kwamba tunahitaji kutoa sadaka sana. Hahitaji maombi wala kutoa sadaka si za kuvunja, za kuharibu. Mambo mengine ni kumwambia Mungu, nimekosea, naomba unisamehe. Ukishatubu kwa Mungu, na kuna watu wengine kwenda kuambia tu, Bwana samahani, niligafilika kama binadamu, nimekosea hapa na hapa, nisamehe. Ukishatengeneza tu hivyo basi mambo yanakwenda kwa urahisi kabisa. Kwa hiyo tutaendelea na hilo somo, nguvu ya toba. Jamani, kuna watu wameshikwa na wameshafanya vitu vingi sana kuweza kutoka. Amefanya bidii, juhudi nyingi sana. Unakuta mtu amefunga na kuomba, wakati mwingine ametumia nguvu za fedha, mbona hili tatizo haliishi? Na ni kipindi kinaenda, umekuwa ukipitia. Wakati mwingine ni kutubu tu, kumwambia Mungu, kwa kweli nimekukosea, ninaomba unisamehe na ninakuahidi Mungu sitarudia tena kwa msaada wako. Na Mungu anafungua milango. Yona alitubu tu, alitubu. Baada ya kutubu akatoka, samaki akamtapika pwani, akarudi kule ambako Mungu alimwagiza kufanya. Kwa hiyo ukishatubu, mtu wa Mungu, unatakiwa urudi na kwenda kufanya kile ambacho Mungu anataka ufanye. Hapo ndipo ambapo utaona Mungu akikuvusha, akikutoa kwenye jaribu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo tutaendelea na somo hilo katika jina la Yesu. Ninakwenda kuomba kwa ajili ya somo hili na naamini kabisa utaendelea kuvushwa, utaendelea kusogezwa hatua moja kwenda nyingine. Mungu mwenye enzi yote, ninakushukuru sana kwa ajili ya mtazamaji anayenitazama. Katika jina la Yesu Mungu, somo hili la nguvu ya toba, nguvu ya toba, ipo nguvu nyuma ya toba, kwa maana toba ni mlango wako Mungu kuingia mahali na kutengeneza kwenye maisha yetu. Inaomba Mungu somo hili likawe ni nguvu, likawatoe watu kwenye vifungo mbalimbali katika jina la Yesu. Kawavushe Mungu kwa toba, wasaidie Mungu watu wafanye toba ya kweli na kufanya mabadiliko katika jina la Yesu Kristo, amen. Tutasoma kitabu cha Yoshua sura ile ni ya 6. Nitasoma mistari michache. Nisome Yoshua sura ya 6 mstari wa 18 na wa 19. Biblia inasema hivi: na ninyi msikosee kujiepusha na kitu kilichowekwa wakfu, msije mkakitoa kitu kilichowekwa wakfu. Baada ya kukiweka wakfu, na ninyi hivyo mtafanya matuo ya Israeli kuwa yamelaaniwa na kufadhaisha.
Mstari wa 19, lakini fedha yote na dhahabu na vyombo vya shaba na chuma ni vitakatifu kwa Bwana, vitaletwa katika hazina ya Bwana. Tutaruka hapo twende mstari ule mlango wa 7 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu, maana Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila la Yuda alitoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli. Mstari wa pili nasema, kisha Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko mpaka mji wa Ai ulio karibu na Bethaveni upande wa mashariki wa Betheli, akawaambia akisema, pandeni juu mkaipeleleze nchi. Basi wakapanda juu wakaipeleleza Ai. Wakarejea kwa Yoshua wakamwambia, wasiende watu wote, ila waende watu kama 2,000 3,000 wakaupige Ai, usiwataabishe watu wote kwa kuwaendesha huko, maana watu hao ni wachache tu. Basi watu wakaenda huko wakapata 3,000 tu, nao wakakimbia mbele ya watu wa Ai. Watu wa Ai wakawapiga watu kama 36, wakawafuatia kutoka mbele ya mlango mpaka Shebarimu, wakawapiga huko kwenye materemko. Mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji. Bwana Yesu asifiwe na Mungu alibariki neno lake. Sasa mtu wa Mungu unisikilize kwa umakini. Biblia inasema wana wa Israeli walipokuwa wanaenda kuuteka ule mji wa Yeriko, Mungu aliwapa mbinu namna ya kuuteka ule mji wa Yeriko, sababu ulikuwa umezungukwa na kuta kubwa na watu waliomo ndani yake walikuwa ni majitu, majasiri, mashujaa. Lakini Mungu aliwapa namna, aliwapa namna, aliwapa namna. Na Mungu akupe namna mwaka huu katika jina la Yesu, mwaka 2023, Mungu akupe namna ya kushinda ile vita iliyoko mbele yako. Mungu akupe namna ya kushinda ile baraka iliyoko mbele yako. Wana wa Israeli waliwaambiwa wazunguke ule mji mara sita, lakini siku ya sita, siku ya saba wazunguke mara saba, kisha wapige kelele. Kisha wapige kelele washinde ule mji. Sasa wakati wanapewa maelekezo hayo ya kwamba Mungu ameshampa Yoshua huo mji na kutawala, akawapa namna ya kushinda, basi wale wana wa Israeli wakaanza kufanya kama vile Mungu alivyofanya. Lakini Mungu aliwaonya akawaambia hivi, vitu vilivyowekwa wakfu mjiepushe navyo, mjiepushe navyo. Nini? Fedha, dhahabu, almasi, kuna vitu ametaja pale Bwana, shaba, hivi msivichukue, viwekwe kwenye hazina ya Bwana. Ni vitu vilivyo msijitwalie. Lakini sasa Biblia katika sura hii ya 7 nimekusomea, Biblia inasema mwana wa Akani mwana wa Zabdi, yeye akaingia tamaa alipokuwa wamesha uteke ule mji, akaona vipande vya fedha, akaona vipande vya dhahabu, akaona vipande vya chuma, vipande vya fedha, akajaribiwa. Akajaribiwa. Na hawa watu wako sana kwenye jamii yetu wanaotuzunguka. Tamaa ni roho ya shetani kabisa, ni roho ya shetani. Hawa watu wamo kwenye jamii yetu sana, ambao yani wao mnaweza kuwa mmepanga kabisa kazi fulani au dili fulani mfanye nzuri, mmefanya imeisha, haya mmepewa hela, mpewa mzigo, mwenzoni anaingiza tamaa, anaingiza tamaa, mnaanza kugombana. Watu wengi sana nimeona mpaka watu wamefika mahali wameuana, pigana visu kabisa kabisa, kwa sababu ya tamaa. Tamaa ni mbaya sana, ni roho ya shetani. Mungu akuepushe na akusaidie tamaa, akuepushe nayo kabisa katika jina la Yesu. Sasa Akani, Biblia inasema baada ya kwamba wameshashinda ile, akaona sasa zile nyara, kwa sababu wana wa Israeli walipiga kuanzia mzee, watoto, wanawake hadi mifugo walichakaza, piga vyote akamaliza. Sasa kafika mahali huyu bwana Akani akaona dhahabu, akaona vipande vya chuma, akaona vipande vya fedha, akaona joo nzuri, Biblia inasema akavitwaa akavificha pasipo wengine kujua, akaficha kwenye hema yake. Biblia inasema hawa wana wa Israeli sasa kulikuwa kuna mji wa Ai huko mbele yao, na wao walitakiwa waupige waumiliki. Sasa wakaenda Yoshua akatuma wapelelezi. Alipotuma wapelelezi, Biblia inasema utaenda kusoma hii kuanzia sura ya 6, ya 6 na ya 7, utaenda kukuta hii habari, na ya 8 utaenda kukuta hii habari vizuri. Biblia inasema wakati sasa wale wapelelezi wa Yoshua amewatuma, wakaenda wakapeleleza mji wa Ai, wakaona ni watu tu wachache, wanahitaji jeshi tu la watu 3,000. Haina ya kuja kupeleka jeshi kubwa. Basi wakaenda watu 3,000. Biblia inasema walienda wana wa Israeli walipigwa vibaya mno. Walipigwa wakakimbia kinyume cha mji wa Ai. Sasa Biblia inasema Yoshua akarudi kwenye sanduku la agano, sanduku la agano.
Akaenda pale na wazee wa Kiisraeli wakararua mavazi yao, wakamwomba Mungu, Mungu, mbona tumepigwa, mbona tumefedheshwa, mbona tumetatanishwa na hili jeshi la Ai, watu wa Ai. Mungu akamwambia Yoshua, kwa nini kurarua mavazi yako? Wana wa Israeli wamefanya dhambi, wana wa Israeli wamekosea, wametoa vitu vilivyowekwa wakfu. Sasa kawaangalie watu wako wakague. Biblia inasema Yoshua akaanza kufanya kazi ya kukagua kabila kwa kabila, jamaa kwa jamaa, familia familia, mtu kwa mtu. Wakagundua ya kwamba Akani ametoa vitu vilivyowekwa wakfu. Yoshua akamwambia Akani, uniambie ukweli, usinidanganye. Naomba uniambie ukweli, umefanya nini? Akani akamwambia, bwana, nimeona joo nzuri, nikaona na vipande vya chuma na fedha, nimechukua baadhi ya vile vitu nimevificha kweli kwenye hema yangu, nimefanya kosa kweli kwa Mungu wa Israeli. Biblia inasema Yoshua, yani Akani na watu wake na ng'ombe zake na kila kitu alichonacho kilikusanywa sehemu moja, wakapiga mawe, yani na vile vitu vilivyotolewa wakfu. Yoshua aliwaagiza watu waende wakachukue, wakaenda wakachukua vile vitu wakavikusanya na Akani. Akani akapigwa mawe na kundi la Waisraeli, akapigwa mawe mpaka akafa. Alafu Biblia inasema wakamchoma moto na vitu vyake, wakawasha moto wakateketeza. Nini ambacho nataka ujifunze, mtu wa Mungu? Kuna hatari kubwa sana ukaenda vitani ukajua ya kwamba uko na Mungu, kumbe tayari Mungu hayuko na wewe. Kuna hatari sana. Unajua fika mahali unasema, mbona hii kazi nilikuwa naifanya miaka yote? Mbona hii biashara nilikuwa naifanya wakati miaka yote? Angalia ni wapi ulipodondokea. Angalia ni wapi ambapo ulimwacha Mungu. Mbona wenzako wanafanya kazi hiyo hiyo, wanafanya biashara hiyo hiyo, wanatoboa? Kwa nini wewe basi inakuwa ni changamoto? Kwa nini au sasa hivi ni tofauti na zamani vile ambavyo ilivyokuwa? Angalia ni wapi ambapo Mungu alishakuacha. Iko nguvu ya kutubu, iko nguvu ya toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Wayahudi baada ya kumteketeza yule Akani pamoja na familia yake na vitu vyote alivyonavyo, sasa wakanyanyuka tena sasa wakauendea ule mji wa Ai. Ni aibu na ni fedhea sana kwa Wayahudi ama Israeli kupigwa vitani. Yoshua akamwambia Mungu, angalia hapa sasa Waamori watajua ya kwamba tumeshindwa kwenye vita, watatuteketeza na kufuta jina letu kabisa. Baada sasa ya kuiondoa dhambi katikati ya kusanyiko, wakarudi kupigana na Ai. Mtu wa Mungu, asome hiyo habari. Mji wa Ai ulipigwa vibaya mno. Yaani ulipigwa vibaya mno baada ya Mungu kuingia katikati sasa ya kusanyiko. Mungu baada ya kuingia katikati sasa ya jeshi la Israeli, mji wa Ai ulipigwa vibaya. Biblia inasema yani namna ambayo hiyo mbinu walivyopigwa ni kwamba yani Wayahudi, yani Israel walitoka kama vile wanaenda kuvamia ule mji wa Ai. Mji wa Ai, wale watu wa Ai wakasema sasa wamekuja tena, twende kwa wapi tukawafanye kama tulivyowafanya kipindi kilichopita. Basi Biblia inasema watu wa Ai wakakimbia kuwafuatilia. Sasa wale Wayahudi wakajifanya kama wanakimbia, wanawakimbia kama mwanzoni. Wakasema hey, hao wanakimbia kama mwanzoni, wakawafuatia. Kumbe kuna wengine walikuwa wameshazunguka kwa nyuma. Yaani huko wanakimbia kuwafuatia, mji umeshawashwa moto. Wanageuka wanaona moshi tu kule mji wamegeuka wanaona moshi huko, wajua tayari tumeshafedheshwa. Wale walikuwa wanakimbia wakawarudia, walipigwa vibaya mno, walipigwa vibaya mno mji wa Ai. Watu wa Ai walipigwa vibaya mno na jeshi la Israeli. Sasa nini ambacho tujifunze kwenye habari hii, mtu wa Mungu? Kiondoe kitu kilichowekwa wakfu kwenye maisha yako. Dhambi ni kitu kibaya. Mungu amekupa maelekezo kufanya hivi. Tubu mtu wa Mungu ili Mungu aweze kutembea sasa na wewe kwenye viwango. Iwe ni kwenye huduma, utumishi wowote umepewa, yani Mungu ili aweze kutembea na wewe inahitaji utoe kile kitu kilichowekwa wakfu. Baada ya Israeli kumsafisha Akani na familia yake na kila na unajua kuna wakati mwingine dhambi ya mtu mmoja inagharimu kundi zima. Ndicho ambacho kilitokea kwa wana wa Israeli. Kuna dhambi moja unaweza ukaifanya wewe baba au mama kwenye familia, ukagharimu familia nzima, ukagharimu familia yote, wakaingia kwenye matatizo. Kama Akani alisababisha Wayahudi wote kupata hasara. Lakini baada ya hapo Akani akasababisha familia yake yote na vitu vyake wote vikateketezwa. Mungu atusaidie sana watu wa Mungu. Kumbuka ni mahali gani ambapo umekosea, ukatubu au ukatengeneze, alafu Mungu arudi. Ni kwenye huduma, wewe ni mtumishi wa Mungu, umefanya huduma kwa muda mrefu, imefika mahali umeshaachana, umeshakorofishana na Mungu, umemwacha Mungu mahali, unaenda sasa kwa akili zako na mawazo yako.
Ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Alhamisi nilipigiwa simu na kijana mmoja kutokea Burundi. Kijana huyu kupitia mahubiri haya haya ambayo tunayafanya kila siku kwa njia ya mtandao, kaona mafundisho ya kipindi kilichopita, akanipigia simu kwa njia ya WhatsApp, akaniambia, bwana, mimi nilikuwa nimeokoka na mpenda Mungu, lakini baadaye nilirudi nyuma nikarudia dhambi, ikafika mahali nikaenda nikapewa uchawi, nikarithishwa uchawi. Sasa hivi niko kwenye mahali maisha ni magumu sana, naomba unisaidie kutoka. Kwa kweli nilimfanyia huduma, nikaomba na Mungu akanisaidia, nikamkutanisha na mtu mmoja ambaye naye ametokea Burundi aweze kumsaidia kanisa la karibu la kiroho liweze kumsaidia pale. Uwe na uhakika, yani ukimwacha Mungu, ulitembea na Mungu alafu ukafika mahali ukamwacha, utachakaa, utachakaa sana mtu wa Mungu. Kwa hiyo kumbuka ni wapi ambapo umetubu, umeanguka, ukatubu, afu urejee na Mungu atakurejeza katika jina la Yesu. Akani baada ya kuondolewa katikati ya Wayahudi, Biblia inasema Wayahudi walipata nguvu. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu ukatubu, ukabadilike ili upokee tena ile nguvu katika jina la Yesu. Utakumbuka Samson na Delila. Samson na Delila. Samson alikuwa ni mnadhiri wa Mungu, alikuwa ni mtu ambaye ni mtu amejaa nguvu za Mungu ndani, za mwilini kabisa hizi, yani nguvu sora za rohoni, yani za rohoni na za mwilini. Alikuwa anaweza kupigana na jeshi, lakini baada ya kuingiza uasi, baada ya kutoa siri ya nguvu alizokuweko nazo, Biblia inasema alifedheheshwa, alitatanishwa, maana alikatwa nywele zake, alafu akaambiwa Wafilisti anakuja, akajua kwamba ana nguvu tena. Wapi nguvu? Hakuna. Ni hatari sana ukamtoa Mungu ukaendelea kufanya mapambano katika maisha huku ukidhani ya kwamba Mungu yuko upande wako, kumbe Mungu alishakuacha siku nyingi sana. Yaani kilichomkuta Samson ni historia mbaya kesho. Alifika mahali nguvu zake zikaisha, akatobolewa macho, akafungwa huko gerezani. Mpaka baadaye anakuja kujilipizia kisasi, subiria nywele ziote, akaenda akasukuma lile jengo akawajilipizia kisasi. Ni maisha baada ya kwamba uasi umetokea. Kwa hiyo nikushauri mtu wa Mungu kote pale unaponisikiliza, dhambi ni mbaya, katubu. Kisha tubu, Mungu anakuja ndani yako, safari ya maisha inaendelea. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki. Karibu tena kipindi kijacho cha Jumapili. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe wa leo. Baba, kawaguse wote ambao umekusudia kuwafikia kwa ujumbe huu katika jina la Yesu. Mungu, nimefanya kama vile ambavyo nalikuomba ukanielekeza, na mimi nimefanya vile ambavyo Mungu umenitaka nifanye katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Tukutane Jumapili tena ijayo kwa neema ya Mungu. Amen.